Baba, tayari nishamaliza kazi zangu, unaweza kwenda sokoni saa hizi.
Hakikisha umerudi mapema maana saa zimeisha.
Sawa baba, acha niwahi mara moja.
Vipi, mbona mbio mbio?
Yaani acha tu mjomba. Yule kijana nilikwambia alikuwa ananisumbua kule mjini, nimemwona kwa macho yangu hapa kijijini. Nilikwambia mjomba, uchawi upo mpaka kijijini, si mjini peke yake.
Nilikwambia mjomba, huyo kijana tutamvuta hapa kijijini ili tumalizane naye, usiwe na shaka.
Bashiru, Bashiru. Bashiru, hivi mbio zote hizi ina maana hujaniona ndugu yangu? Vipi mbio mbio zote za nini hizi? Maana mtaa wetu umekaa heka heka sana. Hivi unaona hapa nilikuwa naelekea kwa mwenyekiti. Kuna hali pale naiona nyumbani kwetu, sioni inaenda vipi. Vipi wewe unaelekea wapi?
Makoti, acha tu. Yaani hapo unaponiona ndugu yangu, ai kichwa changu kimevurugwa kweli na heka za mtaa ndugu yangu. Yaani hapa nilipo mimi mwenyewe nimechanganyikiwa Makoti. Yaani leo ndo nayaona live. Acha kusikia Makoti. Yaani leo naona live ndugu yangu ameshtua maneno.
Kuna nini kinaendelea? Maana leo nimeenda nyumbani, kuna mazingira sijaelewa. Nimeenda nikamkosa kaka Hasi. Na hii tukio namhusisha na nani? Majidi. Sababu kuna vitisho juzi kati alimpea kaka Hasi na lazima Majidi anamhusisha kwa hili tukio la kupotea kaka Hasi.
Achana na Majidi.
Kuna nini Bashiru? Mbona maneno hayakutoki yote? We vipi kwani wewe? Mtume! Sasa kama huyo.
Mbona mbio mbio tena? Una tatizo gani? Na ulirudi lini? Si uliniambia umepata kazi mjini?
Du, acha tu mzee wangu. Yaani leo ndo nimeamini kuna vihoja na vituko dunia hii. Yaani nimemwona Karama na macho yangu mawili. Yaani mpaka sasa sijaamini kabisa.
Ukisema hivyo utakuwa unanisimanga, maana ana miezi 5 tangu afariki.
Nilijua tu, nilijua hauwezi ni follow wala kunilike, lakini ukweli ndio huo nimekwambia. Nimekutana na Rama kwa macho yangu haya mawili.
Kijana, hicho ulichokitumia kinakuharibu. Naona upeleke bangi zako huko kwa wale waliokuvutisha.
Najua tu mzee wangu hauwezi amini brand hii, lakini ipo siku moja nitakupeleka na wewe mjini uende ukajionee mwenyewe na macho yako.
Kama umemaliza upuuzi wako, unaweza ondoka, nina shughuli zangu za kufanya.
Najua kabisa mzee wangu huwezi niamini wala kunifollow, lakini ukweli ndio huo, nishakwambia. Karama nimemwona na macho yangu mawili. Wewe jikute tu unasoma hicho kitabu.
Ah, vipi ndugu yangu? Naona uko busy unatafuta network. Kijiji chetu naona kipoteza kila kitu kimaajabu maajabu tu.
Da, afadhali kwanza umekuja ndugu yangu, maana kulikuwa na tatizo hapa. Nimetoka kwa mwenyekiti kule kumwangalia, sema tu ameenda safari zake bado hajarudi mpaka saizi. Ndio hapa nilikuwa nahangaika hapa hivi na nataka kufika kwenu huko niende kamtafute ndugu yako, asemana ndo rafiki yake Majidi, na Majidi sijamuona na siku ya pili leo.
Lazima kuna tatizo, maana pia Asiota na siku mbili hayuko nyumbani. Kama unakumbuka vizuri, Asiota alikuwa hatoki nyumbani kabisa. Na penye utamkuta Hasi, utamkuta Majidi. Wawili na wawili, kumbuka vizuri.
Hapa lazima tufanye jambo maana. Kwa kusema kweli, kwa hii hali tukizidi kumsubiria mwenyekiti tutapoteza watu wengi sana. Kwanza mimi nina wazo.
Mawazo gani tena kipara? Kwanza leo umezidi ukinizungusha na jua tu na hakuna cha maana tumepata. Alafu cha ziada, wewe Majidi mwenyewe tumtafuta ndio mchawi. Na yeye mwenyewe pia akatoweka, tujue ameenda wapi.
Ndio
Jengee sasa, maana kwa hii hali sio ya kawaida kabisa ndugu zangu.
Sasa tufanyaje? Maana hapa tuko watatu na huyu mwenzetu yuko hapo, umeona hapa kayatimba, hajui hata kusema A E I O U. Yaani ni bubu mpya mjini. Oh! Ndio tulie sasa. Haya maneno ndio yasaidii.
Makoti, acha wenge. Najua hata una stress ya kumpoteza ndugu yako Asi, lakini tuwape tu usiku wa leo. Wasiporudi ndugu zetu, itabidi kesho, haina budi tafute daktari na maanisha mganga wa kienyeji, maana tukizidi kumsubiri mwenyekiti, serikali yaamini uchawi.
Ehe, hapo ndio umesema. Haya, huyo mganga ndio yupi? Mwana maana uganga siku hizi ni matapeli kuruka.
Makoti, sijali, mimi ndo Mr. Kipara man, niachie mimi.